Wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wattaba'a sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Mawla tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Sadaqa Allahu al-azim. Nimevutiwa na nitaendelea kuvutiwa, kwani Qur'ani al-Karim ni maneno ambayo raha yake haina kifani, ladha yake, tamu yake haina kifani. Ikiwa sisi ni Waislamu tuliotamka kalimati tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini zama zile ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam angali hai, Makuraishi na makafiri wa Makka na ukafiri wao waliokuwa nao, lakini ilifika mahala wakaikubali kwamba Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu maukifu ni fupi sana, siwezi nikaenda mbali huko, lakini nyote mnaelewa kwamba kina Abu Jahali na wenzake ilifika mahala wakaikubali kwamba Qur'ani si maneno ya Muhammad, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana mkubwa Abu Jahal alikuwa na kiburi sana, nyote mnaelewa kwa sababu ni wasomi na maulamaa na mnakaa katika majlis za kiulamaa. Alikuwa kila siku anampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini aya moja tu ilimtosha kumuondoa kiburi yake yote. Allah alimtamkisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya zimekuja akamwambia utulim ba'da dhalika zanim. Mtiririko wa aya umeshuka, umekuja karibuni sifa 8 9 hivi, lakini mwisho akaambiwa utullin ba'da dhalika zanim, ana roho mbaya, mpuuzi, hana maana. Lakini yote tuliyosema Muhammad, huyu ni mtoto wa zinaa. Zanim ma indahu abu khalis. Bwana mkubwa yule akimtazama Muhammad, anazaliwa anamuona leo Muhammad anaambia mimi mtoto wa zinaa. Hii habari kubwa. Mguu mosi mguu pili kwa mama yake, ambaye mama Muhammad mimi kila siku nampinga, anasema mengi sana kuhusu Qur'an al-Karim, lakini leo amenigusa mahala pabaya sana. Naomba mama unipe uwazi wa kweli, baba yangu nani? Ambaye baba yako mchunga mbuzi tu, babuka rai. Baba yako wewe mzazi aliyeniwa mimi alikuwa anin, rajulun anin. Yani rajulun anin maana yake mwanamume ambaye jongoo alipandi mtungi. Wakubwa mnaelewa hiyo lugha, wadogo tuwache vile vile. Sasa nikaona babako ana mali, ana mchongo mzuri, nikaenda pembeni nikamkuta mchunga mbuzi akanimiminia vizuri, ndio kapatikana wewe. Nini maana yangu? Inathibitika kwamba inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Qur'ani ni hidaya, ni muongozo. Ukitaka muongozo wewe usiende mbali, Tafuta vitabu sifa kina nani, falsafa nani, kaa kitako, chukua Qur'ani usome, utapata huda. Hidaya yote unayojua wewe na usiyojua wewe imo ndani ya Qur'ani al-Karim. Inna hadha al-Qur'ana, hii Qur'an yahdi, inaongoa, inaongoza lillati hiya aqwam, waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa katika hali za uhai na maisha ya kuendelea. Qiyam, sio kwamba inaongoza au inaongoa tu. Wayubashiru almu'minin, pia Qur'ani inawapa habari njema, inawaeleza habari njema watu wa aina gani? Almu'minin, watu walioamini. Man qalu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, haulai almu'minun. Wayubashiru almu'minin, na inawapa bishara njema walioamini. Sasa ukaamini tu basi. Qur'an inaendelea kusema alladhina ya'maluna salihat, wameamini na wakatenda matendo yaliyokuwa mema. Matendo mema yana vigawanyo. Matendo mema kumfanyia Mwenyezi Mungu bainaka wa baina Allah wa bainaka wa baina ibadillah, kwamba Mungu na wewe na Mungu muwe na mawasiliano mazuri mema, unamwabudu Mwenyezi Mungu ala sirri wa dhahir, kwa siri na dhahir. Vile vile unawafanyia wema wale waja unaokaa nao, majirani zako, ndugu zako, rafiki zako, wahalumma garra. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, wanaotenda matendo mema. Sasa hawa wanaotenda matendo mema hawa, Mungu anasema hivi, anna lahum ajran kabira, hamna shaka ukitenda matendo mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa malipo makubwa sana. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swalieni Mtume Muhammad.